Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darsa zetu hizi. Hivi sasa tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kwenye upande wa kuzitambua hukumu za haidhi, nifasi na istihala. Na leo hii tunaondokea kwenye mlango unaosema ma yahrumu ala nufasai, yale yaliyokuwa ni haramu juu ya mwanamke mwenye damu ya uzazi. Ma yahrumu ala nufasai, yaliyokuwa ni haramu juu ya mwanamke mwenye damu ya nifasi. Kama tunavyojua kwamba nifasi ni ile ile damu ya haidhi. Wakati wa mwanamke kuchukua mimba inakuwa haitoki kuwa ni chakula cha mtoto. Kwa hiyo yale yatakayokuwa yameharamishwa kwa mwanamke mwenye haidhi yatakuwa ndiyo yale ambayo yanaharamishwa kwa mwanamke mwenye nifasi. Na tunasema hivi vifuatavyo: yaharumu ala nufasai, inakuwa ni haramu juu ya mwanamke mwenye damu ya uzazi, thamaniyatu ashiyaa, mambo manane. Kwanza, as-salatu, kuswali, wasaumu, na kufunga, wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani, wa masul mushafi, na kuugusa mashafu, wa hamluhu, na kuchukua pia, walubuthu fil masjidi, na kukaa ndani ya msikiti. Tena tunakariri hata msikiti huo uwe ni wa ijtimai. Uharamu ndio ule ule wa misikiti ya kawaida. Watawafu, na kuzunguka likaba, walwatu, na kuingiliwa, walmubasharatu, na kugusana yeye na mumewe, fima baina surrati warukbati, palipo kati ya kitovu na magoti. Yani kugusana sehemu ya damu kwa yeye mume kumgusa mkewe ni haramu, lakini na hata mwanamke haitakiwi, wakati hakuna haja ya kufanya hivyo, kumgusa mwenzake sehemu hiyo ya baina surrati warukuba. Tumefahamiana eh? Wala ba'sa, hakuna ubaya wowote, hakuna tatizo lolote. Wala ba'sa, hamna tatizo lolote. Antahdhura alhailu, kuhudhuria mwanamke mwenye haidhi, wala nufasau, wala mwanamke mwenye damu ya nifasi, inda babi almasjidi, kwenye mlango wa msikiti, lisamai durusi, kwa ajili ya kusikiliza darsa, wal mawaidhi, na mawaidha. Tumefahamiana eh? Wala basa, hamna tatizo lolote, antahdhura alhailu, kuhudhuria mwanamke mwenye haidhi, wala nufasau, wala mwenye damu ya nifasi, inda babi almasjidi, kwenye mlango wa msikiti, lisamai durusi, kwa ajili ya kusikiliza darsa, yani masomo, wal mawaidhi, na mawaidha. Tumefahamiana. Kwa madrasa kama hii hakuna ndo kabisa, hakuna kiziwizi. Ina maana kama tutasomea msikitini, yeye kuja pale kando anaposikia basi, na hakuna mvua, anaruhusika. Kwa madrasa hamna tatizo lolote zaidi. Lakini la yajuzu julusuha, haijuzu kukaa kwake mwanamke mwenye damu ya nifasi fil masjidi, msikitini, kwa sababu damu ya nifasi ni sasa na ile ya haidhi kihukumu. Na ndiyo tukaona yale yaliyoharamishwa kwa mwanamke mwenye haidhi ndiyo haya ambayo yanaharamishwa pia kwa mwanamke mwenye damu ya nifasi. Lakini la yajuzu julusuha, haijuzu kukaa kwake mwanamke mwenye damu ya nifasi fil masjidi, msikitini, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, inni, hakika mimi, la uhillu lmasjida, sihalalishi Kukaa msikitini, lihaidhin, mwanamke mwenye haidhi, wala junubin, wala mwenye janaba. Tukimtaja mwenye haidhi ndo sawa na mwenye nini? Nifasi, sababu hukumu ni moja. Inni, hakika mimi, la uhillu almasjida, sihalalishi kukaa msikitini, lihaidhin, mwanamke mwenye haidhi, wala junubin, wala mwenye janaba. Rawahu Abu Daud. Kwa hiyo leo tutaweka hapo na mtapakariri mara moja haraka haraka ili tuone mmefahamu kwa kiasi gani. Almuhimu sauti ziwe ni kubwa ili kila mmoja tumsikie huko. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma yahrumu ala nufasai, ni haramu kwa mwenye nifasi. Wa yahrumu ala nifasai, ni haramu kwa mwanamke mwenye nifasi. Thamaniyatu ashyaa, mambo nane. Aswalatu,
kuswali, wasaumu, na kufunga, wa qiraatul Qur'an, na kusoma Qur'ani, wa masul mushafi, na kugusa msahafu, wa hamluhu, na kuchukua, walubuthu fil masjidi, na kukaa msikitini, watawafu, na kuzunguka Kaaba, walwadhu,
na kuingiliwa,
walmubasharatu, na kugusana, fima baina surati wa rukbati,
baina ya kitovu na magoti.
Wala bahsa,
wala hakuna ubaya, an
kuhudhuria mwanamke mwenye haidhi, wala nifasau, wala ujusi, inda babil masjidi.
Usiseme ujusi, hiyo lugha haifahamiki. Wala mwanamke mwenye damu ya uzazi, wala nufasai,
wala nufasau,
wala mwanamke mwenye damu ya uzazi, inda babil masjidi,
katika mlango wa msikiti, lisamai, kwa ajili ya kusikiza darasa, wal mawaidhu, na mawaidha, lakini la yajuzu julusuha, haijuzu kukaa fil masjidi, katika msikiti, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa tamko lake Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, inni, hakika mimi, la uhillu masjida, sihalalishi msikiti, lihaidhi, kwa mwenye haidhi, wala junubi, wala mwenye janaba. Rawahu Abu Daud.
Hadithi
Imepokelewa na
Imamu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.